Yes, habari yenu wandugu wapendwa. Aha, ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa. Tunasema asante sana kwenu nyote ambao mmeendelea kujitoa na kuwa pembeni yangu kila mara kusikiliza neno ama kusikiliza habari zetu za kila wakati. Mwingine anasema Kolomboka biko aye, na mimi nakwambia tu biko bien sana tena sana kabisa. Ni bozenga ngambo yangu, naona kabisa Mungu anaendelea kusaidia. Mungu anaendelea kusaidia kabisa tena sana tena sana tena sana. Uko wapi wewe ambaye kabisa muda huu umeniambia Kolomboka biko aye? Aha, mimi niko hapa mjini Goma kabisa. Tunashukuru sana. Tunasikia wengi wanaendelea kubishana wakisema ya kwamba China Rambo amesha kufika hapa kwetu Goma, na mimi nawaambia hajafika. Hajafika. AFC kuna danganya, inataka idéséquilibre, inataka isikie masemi ya gouvernement. Tushabashiba, tunabajua vrai kabisa bila kwenda de gauche à droite, tunajua mabitu yote wanafanya, bitu yote donc kila kitu yote banafanya tunajuaka kisi banapenda bafanye, tunapita tunajua kitu gani banataka. Déjà Shina Rambo ayafika kabisa muvile ya Goma, ni proposition sa vile BBC nani Okapi, Radio Okapi ilitangaza, ikutangaza kwamba iko musiko munasema bongo, shi bote tulisikia, Shi bote tulisikia kitu gani kenye Radio Okapi ilitangaza. Ilitangaza kama ni proposition ya ancien chef de l'État, ndio ye banamuita Shina Rambo. Shina Rambo banamuita le grand Shina Rambo, Criminel mwa danger, aseme anapenda afike comme son ambition, anataka afike hapa muvile ya Goma juu ya kutafuta amani. C'est ça njo mo yenye anautilize. Anasema arrivée yake ya muvile ya Goma ni kuya iko mu recherche de paix, sa vile CENCO inamshurutisha. Donc CENCO ndio inamshurutisha ashuke Goma juu aongee na batu ya AFC, comme ça batafutie amani fasi moya. Nataka uliza hivi, CENCO uko nini? CENCO uko nani? CENCO unataka nini? Wenjo uko napatia baraka chaque dimanche, uko napatia baraka baba banyanguzi. Wesu utafute tu amani. Nikisema CENCO, mi nasema association ya maeglise catholique na maeglise moya moya tu hivi za mareve na ile ECC, wote wanajitia fasi moya ili kwamba wapate kufanya ushirika wao. Na lakini sisi hatujaona kabisa kitu kabisa. Unajua Goma ilipokamatiwa CENCO ilishuka Mgoma, lakini mpaka hivi haijatangaza ni kwa nini na kitu gani. Hapa gouvernement njo inafunga, hatujue ni kitu gani kinachoendea mbele. Hii bor ama hii vita, Hii vita yenye tuko napigana haiko ya ba militaire, hii ni vita ya population, parce que Joseph Kabila unaanza kujiona sana, ndio wenjo wanaita seme Shina Rambo, unasema ndio tutakuogopa. Hatutabaogopa. Tuko hapa juu ya kubambilishia ukweli. Mekoma Joseph Kabila, Shina Rambo, Donc we umejidaka sasa kama uko Ingambe, unataka tia sasa kitu banaita ubaguzi mu Bakongole, tuye kama Bakinois c'est pas les Congolais, na Bakinois na baseme Baswahili abiko Bakongole. Unaona kama hii ni vitu mwenye inaleta bizarre, inaleta sebu.
Donc unakutana bitu biko zagara zagara, haiko bien kabisa hivi vitu ambao mko mnafanya comme des politiciens. Tunataka amani, tupatishe, tuko na besoin juu ya amani, hatuna besoin ya masemi yenu nini nini nini. Shie population tuko na besoin ya amani, eh? Tuko njo na besoin ya paix, Toza na posa ya paix, toza na posa ya kimia, nde toza na yango, nde posa na biso eza kaka kimia, eh? Soki tozangi kimia, tokolia nini? Soki tozangi kimia, tokosala mosala boni? Il faut bozala na bomoko, bapoliticien bango nyonso, bapoliticien ba Moïse Katumbi, ba Joseph Kabila, ba Shina Rambo, ok, ba nani, ba Martin Fayulu na ba nani, na ba Matata Ponyo, bango nyonso il faut bozala na bomoko. Bitu ya kusema oh hivi hivi, mwache bile, iko politique ya zamani. 5 yo peke, 5 de pouvoir. Ai, nafalia nakwambia santa de pouvoir ndio iko nayo. Wewe unafanya 5 de pouvoir, unaanza piga mwenzako kapata. Asa c'est pas bien vraiment, hein? Haiko vitu ya mzuri kabisa bandugu yetu. Mutusikie na shie comme population, comme société civile, mutusikie na shie, eh? Mutusikie, muikale chini na shie, mutusikie parce que tunachoka, tunachoka, Et aussi si vous voyez, mukiangalia, naona watu wanaanza kunipigia. Mukiangalia bien, mukiangalia mzuri kabisa bandugu yangu, mutakutana shie njo ba victime. Nous sommes des victimes, Nous sommes des victimes, nous les populations, nous simples populations, nous sommes des victimes de ce que vous êtes en train de faire, hein? C'est-à-dire que tout cela haiko mzuri kabisa. Si c'est bien, si mwache vitu ya vita, musikilizane, mutie politiki yenu fasi moya, mucheze kabumbu yenu fasi moya, na tuangalie je gisi itaenda je politiki ya senka. Senka ni hapa hapa tu, senka ni hapa hapa. Si atamaliza senka tunavote tena, c'est-à-dire que mungelingoya tu senka ipite kuliko muwe batu hivi. Plus de 5 millions isha kufa. Sasa benye biko na benye bashazikiwa na hatujue kwa balizikia, tutabaonaka wapi? Bajene banaisha, Bamama njo banaanza bakia mu quartier, Bapapa banaanza sikia taboga ya kutembea, Tu vois que ile ni vitu mwenye iko bizarre, iko très bizarre, très bizarre, Mutu tena akwaki na taa ya kusema seme ndarudia kunyumba hii saa, eh? Unakutana boga batu bashakuwa na maboga make moya danger, Unaikala kunyumba aseme no, utakuwa napana taxe ya 5000 francs huku tu kunyumba, seleta 5000 francs yako ya semaine, ya par mois 6000 francs ya par mois. Unakutana mutu haiko natumika, mutu ana kazi, mutu donc unakutana bitu tu biko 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 tu. Alors tunakatala hivi vitu. M23 mojiangalie yako mzuri, population inataji prendre en charge, mujiangalie yako bien avant, bien avant, mujiangalie yako mes frères et sœurs, Mujiangalie yako vraiment bitu ye muko munafanya abiko vitu vizuri, Okay, unalipisha taxe msoko, unalipisha taxe mbarabara, unalipisha taxe munyumba, unalipisha taxe ya mtoto, unalipisha taxe ya television, unanyang'anya magari. Hivi vyote utabibeba wapi? Boy kutuko kudunia na benye balikuwaka navyo mbele si bashabiacha. Kadafi iko wapi? Mobutu iko wapi? Habyarimana iko wapi? Ndadaye iko wapi? Eh? Na ule nani wa Savimbi iko wapi? Est-ce que vous savez que bale ba gens nao balikuwaka na bale ba men, eh? Balikuwaka nao na mago, bale ba boys balikuwaka na mago, bale balikuwa ba big boys, balikuwa na mago. Mais sasa Nyie munajidaka sasa, nyinyi mnakuwa bashina Rambo ba nguvu, nyinyi mnakuwa ba danger, lakini nyinyi mnakuwa ba vrai bwana ya mago, ndio maana mnaanza tuwaua sasa juu mshapata zenu. Okay, siku iko na shi tutabakumbushaka 2028, 2028 tudekala bale tuko tunawakumbusha. Munakumbuka? Tu te souviens? Munakumbuka? Munakumbuka? Siniko hapa Kolombo iko na kinywa danger, mko mnaiacha, mimi niko mnajisemea. Watu wanasema Kolombo kwetu tutakukutanaka, hakuna problème. Nyie munakula zenu, shi tuko nakufa. Munakula, wengine wanadai. Mtoto mwiko nachuruza, iko nachuruza kalanga bombo, nampiga masasi. Me huko nakula. Umanoa wote ulikuwa muvile ya Goma musha bwamishia kwa jirani kule. Mavre gari wote majipe bwa bien bulikuwa hapo kwa bajamaa balijikazakaza wakapata pata mamakuta bwabo banauza magari munabuvukisha. Sasa tutaishi aye hivi kabisa, tutaishi aye. Tutaishi muto ya aye sasa. Hapa maana tushajiuliza sana, tunakosa vya kufanya. Mais merci gouvernement, merci gouvernement. Jua nini nasema merci? Mu niveau ya Uvira, batu ya Uvira bananifurahisha leo, wananiambia vraiment tunafurahi, barabara iko inajengewa ya butamu sana. Ay, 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 ay. Kumbe kuna koka wakati Mungu naye analetaka fuyo juu fasi ingine kujibiliwa. Batu ya Uvira banajibiliwa barabara ya mzuri. Basha sasa merci vita juu tunajenga juu ya vita. Ba visiteur Uvira ishakuwa na visite ya mingi sana, banakwambia kama par jour biko banapata visite ya batu ya Kinshasa sana. Hii yote ni profit ya batu ya Uvira na ni profit ya aéroport international ya Bujumbura. Il faut que Uvira bajenge nako aéroport international parce que unaona kama déjà Uvira ndio inakuwa sa vile capitale ya Sud Kivu. Ndio vile mi naona mi. Alors Uvira banasema kama essence inashuka mu niveau moya ya chini sana. Inaanza kama ma 1500 un litre. Tu vois? Essence inashuka mu niveau moya ya chini. Hapa kwetu sasa njo levimbo. Essence iko nauza kama 6000 francs. Jiulize. Essence ya kutia mugari hapa ni danger, mimi nakwambia. Ni danger mimi nakwambia. Donc hapa tunateseka, mateso inashinda fimbo ya mubeleshi. Abajamaa biko na mateso, banatutesa sana. Nani Kongole mwenye haiko nalia? Mwenye haiko nalia atie mkono yulu. Mwenye haiko nalia atie mkono yulu, aitie yulu. Bajamaa munatutesa, tunaitika. Na mwenye anaitika manake anaitikaka tu. Munatutesa kabisa. Unaona vie anatepeta mbele ya mtoto mdogo, anapiga asengi bolimbisi. Papa munihurumie, haiko hata mie. Rara chini, rara chini, rara chini, rara chini upate morale. Hey, my God, my God. Unaona katoto kiko kama na 15 17 kanapigisha papa wa 60 kanamlalisha tumbu chini, fimbo fimbo fimbo. Hivi vitu vitaishaka siku gani? Jana na 5h45 banaleta mamaiti, na mamaiti zinatokea wapi? Za bajama tu, balidae tu. Donc nikwambie muvile ya Goma ilishakuwa, ndeza sema nini, ishakuwa ndio elekate. Vile ya Goma na vile ya Bukavu ilishakuwa elekate, abattoir. Nafasi ya machinjio. Mubilia wanasema vuvi la wafu. Maana yake ni kusema Njo kwenye banaanza kata bichwa, maorgane zisho zishiwa. Bajamaa balikuya maki bale bajamaa baliletewa mwele ma 5h30 abana tena mamaini na mamafafa. Iko information iko précise, mwende pale kunani mwende hapa ku hôpital général wala mwende ku hôpital ya Keshero, mubaambie batoshe batu wote wenye biko mu morgue, muangalie amuna tena mafafa na maini. Na ukiwaza na bingine bia mingi abiko maorgane bashatosha zinapotea. C'est-à-dire que balikuwa na bakamata, tunazania se bana babeba mu formation, babeba mu formation Indengambe, zile tunataka formation Endengambe, baendosha maorgane. Donc M23 unatafuta franga mu niveau yote, haiko oro tu, no, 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 no. Biko na débrouiller mbongo, ifo baluka mbongo mwaete kwen zote kwenye kuna kuwaka franga. Sani mwana bambia bajamaa njo walikuwa na kidnapper batu hapa mu ville ya Goma wakati gouvernement ilikuwa inatumika. Munasema hey, Kolomboka bitu. Mimi nawaambia bajamaa njo walikuwa wanafanya ile macrime yote. Unaona banatwala batoto badogo banabafunga masaki, kisha banakuita seme leta $5000, leta $100,000, ile yote na njo vile muko mnaona hapa sai. Njo vile muko mnaona hapa sai. Na biko na batu ya fasi yote, fasi yote njo bale munasikia se ba cadre de base. Bale ba cadre de base bale ba jamaa ni bale ba cadre de base bale. Faites attention. Njo banashota bidole. Tulisha bajua nye wote ba cadre, tulisha bajua. Tusha cliquer déjà, tusha cliquer weye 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 weye. Ikwe Bukavu, ikwe Goma, tulisha bajua na tunayua. Mais d'ici peu de là mutapata cha mtema kuni. Mutaona kama filme na nyie haikwake bongo, mutaviona tu. Lelo ya yo lobi ya moninga. Mukuki kwa nguruwe ni butamu, lakini kwa binadamu soko naifanyia mwenzako unaona kama ni sawa tu, mesa itafika kuwe utalia. Byakulia abimo, byakulia abimo, byakulia abimo. Tutabonesha tu. Okay. Leo kabisa ngambo za Kamanyola kimya. Ngambo ya Kamanyola kabisa ni kimya. Banakwambia kama sécurité mu ville ya Uvira iko bien. Depuis chef d'état-major ashuke. Chef d'état-major wa FARDC depuis ashuke pale aliunganisha FARDC na wazalendo, hakuna lisasi tena. Bravo, bravo batoto ya mama, vile ndio tunataka sécurité totale. Alors tunataka sasa nini? Tunataka kabisa iyi aba bajamaa wenye wanakuwa hapa Kamanyola batoke pale. Baache le fasi, batoke baende sasa nabo baende kabisa mbali. Ça va tenir na itakuwa mzuri sana. Hapa ndio tunataka sasa make bozenga bozenga bozenga. Tunataka nao watoke pale. Batoto wetu balipigana kule ngambo za Minembwe, hii ni Bilambo Bishambuke, huyu ni Ngoma Zito. Tuko pale pamoja na tunamwona ndugu yetu muzalendo wa ndani kabisa, mzee Rafiki huko, tunamsalimia Papa Rafiki, jambo bwana, jambo kule kabisa, pole na mapambano ambao mmepambana kabisa. Nimesikia kama mmetoka tayari, mmerudia, mmefika kusite, ni mzuri sana kabisa. Mungu awabariki. Na tuko tunawaza gisi gani tutatuma kitu yetu kidogo kule kwa Ngoma Zito, sababu iko napigana. Mie ndakuwa naenda kwenye niko naona kuko fait de grave. Kule ndio ndakuwa naenda ateri na msaada yangu. Na ule mwenye atapenda msaada kutuma msaada yake, mimi sina naye problème, mais hautasikia Kolomboka na kwambia seme mutoe misaada yenu, wetu utoe msaada yako ya wazalendo weye peke kwa hiari yako, useme Kolomboka msaada yangu njoo hii iende kule.
Kweli mama tumi na lapa mbele yenu na mbele ya Mungu na mbele ya budongo ya mababu itabafikia. Papa Rafiki, Papa Safari, unasikia kama mambo iko tamu tu kule, na mimi nakwambia kama tutakuya tuko tunaangalia gisi gani inafaa tunasaidia kwanza, tuna nefiske chupa ya mai ailombe vya mingi, inafaa tunatuma hata chupa mbili ya mai kule kwenye ngoma nzito iko. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie bifikie. Na mimi nawazia mwa hii mwezi yenye tunaenda anza hapa, tutaangalia kabisa kule Minembwe kwa ngoma nzito, tuwatumie hata na shie hata chupa mbili ya mai baikunye vile, na itakuwa mzuri sana. Tunashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kuombea bazalendo. Ile ndio ni cotisation ya mzuri. Muchange maombi yenu papa, tuombee batoto ya mama bapige vita bashinde hivi vinyanguzi. Okay. Ukitaka kuingia mu group WhatsApp yetu ama ukitaka kuingia mu familia yetu, utaponda pale kwa banaandika Holly Official ama unaponda kwenye banaandika Kwetu TV. Kama uko unaangalilia kushene yetu ya pili banaita Kwetu TV, na kama uko unaangalilia hapa ku Holly Official, hapa utaponda tu hapa ku Holly Official.